Mkoa wa Rukwa umezindua mpango jumuishi wa kitaifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto walio chini ya umri wa miaka 8 utakaosaidia kuboresha upatikanaji wa huduma bora kwa ustawi wa watoto. Brown Mtawa ana undani wa habari hii.
Akitoa hotuba ya uzinduzi wa mpango huo, katibu tawala wa mkoa wa Rukwa Rashid Mchata amesema uelewa mdogo kwa wazazi na walezi juu ya malezi bora kwa watoto umepelekea kuwepo kwa makuzi na malezi hafifu, jambo linalokwamisha maendeleo mazuri katika ukuaji kwa watoto.
Mwezesha mzazi kutambua matatizo ya kiafya, lishe na usalama wa mtoto ili kubaini mapema changamoto na kuchukua hatua stahiki. Huduma hizi hazipatikani kwa utimilifu katika jamii zetu kwa sababu ya kukosa uelewa na nafasi finyu ya wazazi au walezi ya kuwa karibu na watoto wao. Hali hii inapelekea watoto wengi kutokuwa na uangalizi wa karibu, hali inayoweza kupelekea mtoto akafanyiwa vitendo vya ukatili na hata kupata magonjwa ambayo ni kikwazo cha ukuaji wa mtoto.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii amesema programu hii inatarajiwa kuleta matokeo chanya katika huduma anazopatiwa mtoto, huku mratibu wa mradi wa Mtoto Kwanza katika mkoa wa Rukwa akiwataka wazazi na walezi kushiriki kikamilifu katika malezi na makuzi ya watoto.
Kuongezeka upatikanaji wa huduma bora na zilizoratibiwa za malezi jumuishi. Na matokeo ya nne ni wazazi, walezi, familia na jamii wawe wamejengewa uwezo wa kutekeleza taratibu sahihi za malezi jumuishi.
Tunaangalia kwa namna gani mzazi, walezi na jamii ishiriki ipasavyo kuweza kupata huduma stahiki katika vituo vyetu vya afya na zahanati, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata afya za watoto, wanapata huduma sahihi ambazo zinakuwa zinatakiwa zipatiwe watoto.
Baadhi ya wazazi na walezi wamesema programu hii itawajengea uwezo watoto katika kufikia ndoto zao.
Asilimia 47 udumavu ni mkubwa sana. Aidha inatokana na lishe na malezi, na mafunzo haya yanaenda huko ili wazazi tuwapelekee mafunzo ya namna jinsi ya kulea mtoto asipate utapiamlo, asipate udumavu.
Kwamba programu hii kama itasambaa sana sehemu nyingi, hasa vijijini na huko kwenye watu wanaoishi mazingira magumu zaidi, itasaidia sana kukomboa kizazi kijacho.
Programu jumuishi ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inalenga kuboresha ukuaji wa mtoto kupitia mradi wa Mtoto Kwanza na inaratibiwa na serikali ya mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na taasisi ya vijana Pambana Pata Maendeleo Rukwa Vipamaru. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Brown Mtawa, Star TV.